Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Dr. Faustine Ndugulile ameipongeza Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kuja na ubunifu wa mashindano ya MAKISATU. Mashindano hayo ya MAKISATU 2021 yalikuwa yakiendelea mkoani Dodoma. Dr. Ndugulile alipata nafasi ya kutembelea mabanda kadhaa ya wabunifu ambao wametoka katika mikoa mbalimbali na akapata neno la kuzungumza kutokana na haya mashindano.
Kwanza nianze kwa kuipongeza sana Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kubuni haya mashindano ya MAKISATU, mashindano ambayo naamini kwamba ni mashindano muhimu sana kwa sababu inatusaidia kuvumbua vipaji vyetu ndani ya nchi, ubunifu mbalimbali, na nimetembelea mabanda yote ya ubunifu katika maonyesho haya na nimetumia zaidi ya takriban lisaa moja na tumepita kila banda kuangalia. Tumeona kwamba kuna ubunifu mwingi ambao unafanyika na nimefurahishwa sana na kuona ubunifu wa vijana wadogo wadogo, wengine mpaka shule ya msingi wanakuja na majibu ambayo ya changamoto ambazo sisi tunazo kwenye jamii. Nikiwa waziri wa mawasiliano, teknolojia ya habari, mashindano haya na sisi yanatuhusu kwa sababu unapoongelea masuala ya ubunifu na sisi tuna component kubwa sana ya matumizi ya TEHAMA kuangazia mwakani tufanye nini. Na tunaamini kwamba tutashirikiana na wenzetu, tusiwe tena waalikwa, tuwe ni sehemu ya maandalizi. Mimi na taasisi zangu zote tutashiriki kikamilifu. Kusudio langu ambalo nataka kuliona ni kwamba maonyesho yetu ya mwakani yawe ni makubwa, yaliyokuwa bora zaidi, na twende mbali zaidi, kwamba hawa wabunifu ambao tunawatambua, ambao kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia mmeyafanya, basi tuweze kuyafikisha mbali zaidi katika masuala ya uvumbuzi wa hivi vipaji na ubunifu, tuweze kuviendeleza kwa pamoja na kuhakikisha sasa tunaviingiza kwenye soko kwenda kutibu changamoto ambazo tulizokuwa nazo kwenye jamii. Kwa hiyo sisi kama wizara ambayo na wengine wanauza bidhaa zao mpaka nje ya nchi, lakini sisi katika nchi yetu hatujaweza kuzitambua na kuwapa kipaumbele. Sasa na sisi tunataka kuona kwamba hawa tunawalea, tunawajenga, tunawawezesha na changamoto zao ambazo walizokuwa nazo tunaweza kuzitatua. Juzi tulikuwa na mkutano wa waziri pamoja na wadau wa TEHAMA katika eneo moja ambalo nimeliona ambalo sasa tunahitaji kuanza kuwa na fikra mpya kama nchi. Ni kitu kinaitwa startup. Hawa wabunifu hawa hawatengenezi makampuni ya kuja kurithishwa ama kuja kuwarithisha watoto wao. Makampuni ya siku hizi unatengeneza mwaka mmoja, mwaka miwili, unaliuza kwa hela nyingi, watu wengine wanaendeleza, wewe unaenda kubuni kitu kipya. Sasa na hii lazima tuanze kupata uelewa huo ndani ya serikali kwamba kuna vijana wetu wenye ubunifu mzuri, tuweze kuwajenga, waweze kutengeneza bidhaa, waweze kuwatafutia soko, wauze hizo kampuni zao, waende kuanza kufanya ubunifu mpya, ili sasa ni katika nchi nyingine hapa bara la Afrika wameweza kupiga hatua, na sisi kama nchi tunataka tuende kufikia hatua hiyo.
Jina langu naitwa Ali Dreams TZA, ripota wa Ayo TV.